Hey, guys, enyewe kwa kina ndoa kuna shida, kwa kina ndoa kuna matatizo, kuna masuara. Sijui niseme nini. We, nimeona clips za Ritchie from Wadosi Family. Unajua yeye na Rena walikuwa wame break up huko last year 2025, and then after 6 months wakakuja okay, not 6 months, wakakuja like Ritchie tena akarudi akanyenyekea, and hii alipatikana, hii breakup ilikuja juu alicheat na mTZ fulani, and then after ame break up wakarudi kidogo, Ritchie aka apologize, sijui kama ali apologize, but alienda tu akanyenyekea, wakarudiana na Rena. Rena alikuwa ashaanza kujishughulisha hapa na pale, kuuza rice and all that, na watu wakamsupport vibaya sana. So after 6 months wame break up, guys, wame break up. Hmm? Na zile yani nimewatch utoto clips twa Ritchie and guys, unaweza sema huyu jamaa sijui ni kuchoka, naweza sema ni kuchoka na ndoa hapa, naweza sema ni nini, ama guys, ama ni kwani mtu akioa akiwa myoung ndoa inamchokesha? I would like to know, cause Ritchie hata ukimsikiza tu akiongea kwa zile clips una feel yenyewe this guy, oh, he's done, he's done. And yet hapa yeye ndio makosa, yeye ndio alianza, yeye ndio alianza uchokozi, yeye ndio alianza kucheat. Hmm? Cause nimeona akiuliza watu ati, "Guys, wenye mko kwa ndoa kujeni hapa, nataka advice, huh? Ndoa inakuanga hivi, hmm?" Alafu mali pengine pia nimeona akisema kwani ndoa is a scam vile nilikuanga nasikia. Guys, yo. Mi naweza sema kwa ndoa mtu mmoja akienda cheat, hata kama ni nani, hata akuwe ni wife wako, akuwe ni husband, your husband, unaona vile ulikuwa unamtrust, hmm? Ulikuwa umemweka hapa, huh? Kila kitu chako. Guys, after cheating, hata leave alone cheating, pia hii kuflirt flirt haikuangi mzuri. Hii flirting ndio inakujanga ina lead to break up. Guys, wacha niwaambie kitu moja. Mtu mmoja akisha cheat, hiyo marriage ikiwork ni God, na hata kama itawork bado itakuanga na, tunaweza ita aje, itakuanga na zile za, itakuanga tu kila wakati makelele hapa na pale, hamwezi rudi kama vile mlikuwa before. So ukitaka, kama unajua uko kwa ndoa tu na unasikiza, Mtu asiwe kudanganya that ati mtu akicheat na kuja kusamehea kupatia ati second chance, guys, itakuwa that rahisi. Bado itakuwa rough, itakuwa tough, like ati rough, itakuwa tough. Cause kitu kidogo tu ule mtu ile kitu itakuanga tu ina click. Eh? Akisikia tu simu ina click, anaanza kujiuliza ama kwani ameanza tena ile tabia yake. Hmm? Sahii ndo huyo ndo hao au sijui walirudiana. Hata kama Ritchie ali apologize, tuseme tu ali apologize, hata kama ali apologize, labda tena kale kakitu na ukishaingiwa nako ka spirit ka cheating akatokangi, by the way akatokangi, na upate ulienda ukaonja huko, ukishaonja ako katunda ulikuwa kwa ndoa umeonja tena nje, my friend, hiyo spirit haikuachangi, itakuound it, like itakuandama. Hmm? So utakuwa tu unakaanga hivi unatamani nje. Labda hata hapa Ritchie after amerudiana na Rena alikuja tena hiyo tabia akarudia, ama pia wale ladies wengine alikuwa nao wakaanza kumchat and all that, and then Rena akakuja akarealize, ah, mimi nikusamee and then bado unataka kunipitishia the same same pain. Hmm? We? Na kuna kitu uchungu ati umesemea mtu for sure amekubali, amepiga magoti, amelia, umekafeel, umemhurumia, umesema wacha nimpatie tu, wacha nifunge tu macho nimpe second chance, and then ile kitu inajirudia. My dear, my dear, hiyo kitu huwezi sahau, hiyo kitu haiwezi sahaulika hata kidogo. Hmm? Na ukiona watu wakikosana, kitu ilifanyika si bure, hawezi rudiana and then warudi tena wakosane hivi hivi. No, no, yo, wakina ndoa kuna maneno. Hmm? Na niliona watu, by the way, niliona watu wamemuingililia sana Ritchie. By the way, nawaambianga social media, social media, social media, my friend, Watakuwa wa kwanza kukusupport. Lakini ukifanya blunder, my dear, watakuwa tena wa kwanza kukuattack. Sasa nimeona wanaambia Richie, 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 wewe wacha maneno mingi, tuambie tu tuanze kununua rice. Tuambie tuanze kununua rice. Ndio ujue hii kitu ni serious. Na watu already washajua, hii haiwork. Hawa ni kwenda wameenda. Na hii si clout, hii ni kitu iko. This is not clout. Kwa hata ile ya kwanza watu ilianzanga tu hivi. By the way, break up yao ya kwanza ilianza hivi, watu wakasema huu ni clout, huu sijui ni nini wanataka kutoa, sijui ni nini ngoma ama ni nini. Ilianza hivyo. But baadaye ndo watu akakuja kujua, yo, kumbe ilikuwa cheating, Richie alikuwa amecheat MTZ and all that, and then Rena akajua. Then nimeuliza tu vizuri, kwani watu wakiwa young, 'cause ukisikia story ya kina Richie na Rena, tunasema walioanga wakiwa kitambo, like wakiwa young sana. Na jaribu kuangalia their son, by the way ni mtu mkubwa, and then unaona. So na feel we, hebu mtuambie wale labda washaingia kwa ndoa ama labda wenye wanajua maneno mingi about marriage, mtuambie kama watu wakiingia kwa ndoa wakiwa young mapema, inafikanga mahali watu wanachoka, ama pia ni tabia ya mtu. Because huwezi niambia ati juu ulioa mapema ati kuje utaanza kucheat juu ulioa mapema. Anyway, mwiba wa kujidunga hauna pole. Mimi naweza sema hivyo because hizi vitu zote Richie ndo alianza, Richie ndo alienda akacheat, hakuna mtu alimtuma, hakuwepo na mtu. We, my friend, si rahisi by the way. Si rahisi kuona watu wamekaa hiyo miaka yote kwa ndoa. Wamekuja wameoana after 11 years by the way. And then hata hawajamaliza ile miaka ya like wamekaa kama hawajaoana na harusi ndio mingi kuliko ile wamekaa after wameoana na harusi. It's painful by the way. Very painful. Mimi nasemanga eri watu basi wakosana wakiwa wadogo, watoto wakiwa wadogo. Just imagine sahi. Na imagine vile wale watoto wana go through their mental like health ikoaje. Si rahisi na ni watoto wakubwa. Unajua watu wakianzanga like couples ama parents wakianzanga hii mambo ya break up and all that, unaweza dhani wao ndo wataumia kabisa, ati wataumia sana, but kama wako na watoi, my friend, trust you me, watoto ndo umia sana, watoto ndo umia sana. Just imagine ukitoka job, wale watoto walikuwa wanakukimbilia, wanakuhug kama wewe ni baba, wanatoka wanangoja mama, ama mama labda ako kwa nyumba, wanapata na baba wanamuhug and all that, mnakaa chini mahali pamoja, mna serve, mnakula chakula pamoja. Hiyo kitu hakuna. Mtoto anatoka shule and then kitu anapatana nayo, nyumba hakuna mama, baba ako kazi huko, vibarua hapa na pale. Ni yeye atarudi, ni yeye atakwambia like leo tunapika hii na hii na hii na hii. Unataka uniambia bado utakuwa na that ile peace of mind ulikuwanga nayo before, like your mama akiwa kwa nyumba? No, hautakuwa nayo. Watoto wanakuwa like hii kitu ina affect watoto vibaya sana. Like kama wazazi wangejua, Wangebehave, wangekuwa na tabia mzuri for the sake of their kids. Hii mambo ya kutangatanga nje, mtu ashapata watoto ndo anaanza kutangatanga. Ndio sijajua ni kwa nini watu wakishapata watoi, watoi ni wakubwa, ndo mtu anaanza kutangatanga. Ni heri basi kama unataka kuwa polygamous, just amua tu, amua tu and approach your wife, mwambie mi nataka hivi na hivi na hivi, na umpatie reason as to why umeamua kufanya hivyo. Kwa pia si rahisi kwenda kuambia mtu ati unataka kuleta bibi mwingine. Kuna watu hata take lightly, kuna watu wata walk away, kuna watu watavumilia na pia watakuwa na ile pain and all that. But anyways, mimi sijui niseme nini, but we, hiyo ya kina Richie jamani, jo. Ni Mungu tu, ni Mungu tu, 'cause sasa hatuwezi sema watarudiana, wanaweza rudiana tena for the second time, but yo, hii maneno ya kushindanga all the time on and off, mmerudiana, mmekosana, mmerudiana, mmekosana. Anyways, niseme nini? It's better divorce. Better divorce basi ikifikia hapo. So guys, let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Tupatane kwa the next video. Bye bye.